Bana, aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara siku za hivi karibuni aliingia mgogoro na jeshi la magereza kwa kuwa ametoa kauli ambazo zilionekana kuwa za kejeli, za dharau, zilizokuwa zinafedhehesha pia. Aliomba radhi, swala lake likawa limemalizika, lakini alipewa onyo pia na jeshi la magereza nchini Tanzania. Kuelekea kwenye mchezo ambao Young Africans walikwenda kutoa kipigo kizito dhidi ya Fountain Gate bao 5-0, Haji Manara anazungumza. Happy New Year wananchi. Wengine wote subirini mwaka wa kinduza 2037. Mwana ukome mdomo wa mtenje uliwaponza wenzie. Msimu huu hatukuwahi kushinda hamsa, lakini kimdomo mdomo cha yule dogo kikawaongezea hasira kina Pacome Zouzoua. Next time atakuwa na heshima kuwa akizungumzia Young Africans lazima awe na ukomo wa maneno. Alizungumza kwamba yeye akiwa ndani Young Africans haijawahi kushinda kuanzia goli 2, goli 3, goli 4, goli 5. Na sasa wameshinda akiwemo ndani, na alipigwa chuma tatu kipindi cha kwanza. Mwalimu akaona mbona kama yeye ni uchochoro zaidi, wakamtoa. Haji Manara akasema pia kwamba wakisema Fountain Gate ni wabovu, waambieni wao si ndio mnyera kabisa. Kiufupi Fountain Gate ni role model wao, role model wao ni makolo wote. Baada ya hamsa wamefukuza makocha, wamegezea tu jana, kwa maana kwamba Fountain Gate wamejifunza kwa Simba Sports Club na wanajifunza kwa Simba Sports Club ambao baada ya kipigo cha goli 5 wakaamua kumfukuza kocha na benchi lake la ufundi. Kumbuka Simba Sports Club pia baada ya kile kipigo cha goli 5-1 dhidi ya Young Africans walitimua kocha wao. Leo kimekuja kujirudia kwa Singida Fountain Gate baada ya kipigo kizito, wakaamua kutimua kocha na benchi lake la ufundi. Ndio maana anasema kwamba Haji Manara role model wa Fountain Gate ni Simba Sports Club. Hizi ni salamu kutoka kwa Haji Sunday Manara mara baada ya ushindi mnono wa Young Africans, ushindi wa kufunga mwaka, na akiwatakia heri na happy new year wananchi.